Mpendwa, ninakusalimu na salamu za upendo wa Yesu Kristo Mwokozi wetu popote pale ulipo. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mzima, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Ninakupenda na ninakuombea sana kwa jina la Yesu. Na leo niruhusu nikaweze kukuletea neno la Bwana. Sijui kama unajua kwamba si wakati wote wa kuongea. Kuna wakati inahitajika uwe mtu wa kunyamaza na yale mambo unafanya. Sio kila wakati kufungua mdomo na kusema the next step ambayo unaichukua katika maisha yako. Nikiongea hivyo ninajua kuna mtu ninaongelesha ambaye ameongea mambo yake, ameambia mtu mambo yake, baadaye mambo hayo akayasikia vile ambavyo hakutarajia. Na Bwana anasema ya kwamba sasa funga mdomo kwa sababu umeongea sana. Na the more unavyoongea, the more unajiletea problem. Kitabu cha Mika kinasemaje? Mika 7 na mstari wa 5. Mika anatupatia maonyo yaliyo wazi kabisa ya kwamba usimwamini jirani na usimwamini rafiki yako. Usimwamini jirani na usimwamini rafiki yako. Waswahili walisema kikulacho kinguoni mwako. Watu wengi wamejipata katika hali ya kuumia mioyo kwa sababu walifungua mioyo yao kwa marafiki, wakidhania marafiki hao wataweka siri zao, lakini baadaye wakaja wakazisikia. Ulimdhamini mtu ukadhania anaweza kaweka siri yako, ukamwambia siri ambayo ilikuwa ni siri, sababu kuna siri ambayo ni siri. Ukafungua kinywa chako ukamwambia mtu huyo siri ya maisha yako, ukidhani ni rafiki yako. Siri hiyo ukaisikia na njia ambayo hukuitarajia. Na kwa hivyo Mika anatuambia kwamba usimwamini jirani na usimwamini rafiki yako, kwa sababu utaambulia katika hali ya kilio. Na kwa hiyo neno hili linatufundisha ya kwamba tusiwaamini watu kabisa, lakini tukaweza kujua kwamba imani na amani yetu inapaswa kwanza kuwa kwa Mungu mwenyewe, hasa kuhusu mambo yetu ya ndani sana na mambo yetu ya muhimu sana katika maisha yetu. Kuna mambo mtu huwa anaweka moyoni mwake. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Mika anatuonya kabisa tusimwamini rafiki. Mhubiri anasemaje? Mhubiri anasema ya kwamba Mhubiri 3 mstari wa 7 pale kumalizia pale B, inasema ya kwamba kuna wakati wa kunyamaza na kuna wakati wa kusema. Sijui kama wewe unatenganisha Nyakati hizo, ya kwamba kuna wakati inahitajika useme na kuna wakati inahitajika unyamaze. Kama sasa Bwana anasema funga mdomo na unyamaze, umeongea sana. Kwa nini Mungu anakuambia unyamaze, umeongea sana? Kwa sababu wale ambao unadhania ndio marafiki, hao ndio wanakuwa ni maadui. Tukikuwa wadogo, wakati Mungu aliponipa neno hili, tukikuwa wadogo, mama alikuwa anatuambia, sitaki urafiki wako na yule kijana. Mimi urafiki wenu na huyu mtu siutaki, kwa sababu tabia zake si nzuri. Na kwa hiyo ukisikia neno la Bwana linakuambia usimwamini rafiki, Mungu anaongea maneno haya ni kwa sababu ya maisha yako mwenyewe. Ni watu wangapi leo hii wanalia kwa sababu ya marafiki? Ni watu wangapi leo hii mioyo yao ilikwazwa kwa sababu ya marafiki? Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo ni vyema ukaweze kuelewa, sio kila wakati, sio kila wakati ambapo ndio wakati wa kuongea yale mambo yaliyoko moyoni mwako. Wakati mwingine hekima na nguvu za Mungu huwa zinapatikana wakati unaposubiri wakati ulio wa sawa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri ukaweze kuelewa, mpendwa, ya kwamba sio wakati wote wa kusema, na kuna vitu haupaswi kuzisema katika maisha yako, especially kama kuna move unataka kuchukua. Watu watakutilia. Bwana asifiwe sana. Kitabu kile cha Mithali 13 mstari wa 3 linasema kwamba alindaye kinywa chake huwa anahifadhi nafsi yake mwenyewe, na huwa anajizuia kupata ubaya. Huyo ni mtu ambaye anayelinda kinywa chake. Proverbs hiyo 21:23 inasema kwamba watch your tongue and keep your mouth shut, and you will stay out of trouble. Watch your tongue and keep your mouth shut, and you will stay out of trouble. Ile njia iliyo ya sawa, mtu wa Mungu, ni kunyamaza na mambo yako, kwa sababu kuna jirani ambaye na kuna rafiki ambaye huwa anajifanya rafiki sana, lakini huyo ndiye atakaye kumaliza. Nilikuwa ninaangalia katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3. Ukisoma Biblia kuanzia mstari wa 16 kushuka hivyo chini, na hasa ile mstari wa 19, Biblia inasema kwamba yule mwanamke alilalia mtoto wake akafa. Alipolalia mtoto wake akafa, akaja akachukua wangu akamweka kifuani mwake. Hawa ni wale wanawake wawili waliokuwa ni makahaba, lakini walikuwa wanakaa pamoja. Huwezi ukakaa na mtu awe roommate yako kama si rafiki. Lakini huyu rafiki baadaye alikuja akageuka mwenzake, na hiyo roho mpaka saa hii inafanya kazi. Na ndio maanake Bwana anatuonya siku hii ya leo ya kwamba ni wakati wa kunyamaza, kwa Kwa sababu hii roho ya huyu mwanamke mpaka leo hii inafanya kazi. Ya kwamba alilalia mtoto wake akafa. Nilipokuwa nimelala akaja akachukua mtoto wangu akamweka kifuani pake, na mtoto wake aliyekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoamuka kunyonyesha mtoto wangu, kumbe mtoto wangu ashakufa. Nilipomwangalia nikaona huyu si yule niliyemzaa. Kesi ikapelekwa mikononi mwa mfalme. Na nilipokuwa ninaangalia hii scenario, niliona ya kwamba huyu mwanamke kwa sababu mtoto wake alikufa, na hivyo ndivyo maisha ya watu yalivyo. Huyu mwanamke kwa sababu maisha yake, mtoto wake alikufa, sasa alikuwa anataka hata huyu mwingine wake akufe, wakae draw, wafanane. Kwa sababu mfalme alipoitisha panga, huyu ambaye mtoto wake amekufa alikuwa radhi huyu wa mtoto mwenye ako hai akatwe mara mbili, sababu mfalme alisema kwamba nitakata huyu mtoto nitamkata vipande viwili, kila mmoja aende na nusu, mwingine aende na nusu. Huyu mwenye alikufisha mtoto akasema ni sawa, lakini huyu mwenye mtoto wake alikuwa yuko hai akasema hapana, mpatie akiwa mzima mzima. Mfalme akajua, oho, mtoto si wa huyu, ni wa huyu. It's time to shut your mouth. Roho ya huyo mwanamke mpaka leo hii inafanya kazi. Kuna watu wanaumwa sana biashara yako inapoendelea. Kuna watu wanaumwa sana wakati wanaona kuna vitu unavyofanya na huwa ambii. You see? Na huwa ambii. Ukidhani Herode aliwaambia wale watu, endeni mkaniambie, mkamwangalie mtoto, alafu muje mniambie mahali yuko niende nikamwabudu. Lakini nia yake haikuwa ikamwabudu mtoto, ilikuwa ni amuue. Ilibidi Mungu akaingilia kati, akamnenea Josefu usiku na ndoto. Kwa hivyo mtoto akitafutwa already alikuwa amehamishwa. Mtu wa Mungu, neno linasema ya kwamba hizi nyakati ni nyakati zilizo na uovu mwingi. Kuna mtu ndoa yake iliharibika ikafa, anataka auwe na ndoa yako. Kuna mtu biashara yake ilikufa, anataka na auwe biashara yako ndiyo mfanane. Akiona unanawiri, anasikia kumeza kijembe. Hakuna kitu umemfanya, hakuna kitu chake umekula, na anachunguza sana usiku na mchana. Usipojihadhari utajipata pabaya. No wonder ndio manake Mika anatuambia, do not trust your friend. Watch your tongue and keep your mouth shut, and you will stay out of trouble. Hawa watu wanajifanyaga wazuri sana. Anataka ajue Joel tutiregaine, Joel tumepezana sana, ni nini kinaendelea, ni nini anafanya? Na si eti anataka kujua ili afurahie. By the way, watu hawa hawafurahishagwi na baraka zetu. Anaumwa sana wakati unapoendelea. Anaumwa sana watoto wako wanaposoma katika shule nzuri. Mtu huyu anaweza akaenda mpaka kwa waganga ahakikishe ndoa yako na watoto yako imesambaratika. Jifundishe kunyamaza. Kama vile mwimbaji wa wimbo alivyoimba akasema, jifundishe kunyamaza. Sio kila kitu unatoa kwa watu. Sio kila kitu cha maisha yako unapatia marafiki. Kuna wengine ukimpatia moyo wake unaghadhabika hapo kwa hapo na anaanza kupanga njama ya kukuangamiza. Bwana ananena na maisha yako. Anasema kwamba umeongea sana, sasa nyamaza. Acha Bwana achukue ushukani katika maisha yako. Jifundishe kunyamaza, funga mdomo. Nimekuambia hii roho ya huyu mwanamke mpaka leo hii inafanya kazi. Ya kwamba aliua mtoto wake, anataka wa huyu naye akufe. Na anajifanya ni rafiki. Kwa sababu kama angekuwa rafiki mzuri, angemwamsha huyo wakati alikuwa amelala, amwambie jamani, mtoto wangu nimelalia amekufa.
Lakini alifanya hizi vitu zote wakati huyu mwingine kama hajui. Na hivyo ndivyo wanafanya, wanakuendea kokote kule wanakoweza kufika ili waache umeanguka. Kwa hivyo ukisikia sauti ya Mungu inakuambia na inakuonya ya kwamba usimwamini rafiki na ukae kimya na ufunge mdomo, mpendwa, kama ulikuwa unataka kuongea sasa unyamaze. Kuna wakati wa kusema na kuna wakati wa kunyamaza. Kwa nini usingojee wakati wa kusema ufike? Siku hizi naona kila kitu kimekuwa ni social media. Siku hizi naona kila kitu kinakuwa ni content. Ukishika mimba inakuwa ni content. Ukijifungua inakuwa ni content. Ukifanya nini inakuwa ni content. Saa hizi hakuna privacy ya maisha. Kila kitu kinakuwa ni content, which is very bad na dunia hii yenye tuko. Nilipokuwa ninaangalia habari ya Mariamu mama yake Yesu, alipoletewa habari ya kwamba atamzaa mwana, atamzaa Kristo, alipopata ujumbe ya kwamba atamzaa mwana wa Mungu, Mariamu aliweka maneno hayo yote moyoni mwake na hakumwambia mtu, kwa sababu alijua haukuwa wakati uliokuwa sawa kutangaza kile kitu ambacho amekibeba. Na kwa hiyo mpendwa, mara nyingi Mungu anatuagiza tunyamaze kwa sababu anajua ile hatari iliyoko wakati tunapofungua mdomo na tunaongea kabla ya wakati. Wakati mwingi Mungu anatuambia tunyamaze kimya, tungoje wakati ulio sawa ili tukaweze kuongea. Ni watu wengi siku ya leo wanalia kwa sababu destiny zao zimekatwa, kwa sababu waliongea yule akasikia. Kuna mambo yanahitajika uyafanye sirini, uyafanye tu kisirisiri mpaka yakamilike, watu wajue. Watu wajue wakati kila kitu kimekamilika. Kuna vitu ambavyo sio vya kushinda ukisema. Jifundishe kunyamaza. Jifundishe kunyamaza, kwa sababu utapata shida, kwa sababu utalia. Huyo rafiki ambaye unaona kama ni rafiki sana atakugeuka. Wengine wana kiburi, hataki kupitwa, anataka yeye akuwe tu ndiye frontline, yeye ndiye anataka akuwe yeye ndiye kusema. Akiona kama unampita kidogo, ghadhabu inamuingia na anajaribu mbinu yoyote ile ambayo anaweza akuangushe. Kwa hivyo hata ikiwezekana usimwambie ni nini unafanya. Fanya mambo yako na Mungu. Fanya mambo yako na Mungu mpaka yakamilike, watakuja kuona yakiwa amekamilika. Rafiki yangu alienda akachukua rafiki yake mahali, akaenda akamuonyesha duka, akamwambia nataka nifungue hapa na nipatie, niwekee mke wangu. Ando matire thoni, watu hawana aibu. Akapeleka rafiki yake akamwambia, hebu twende unisaidie, uniambie, unipe mawaidha kuhusu mahali fulani, kuna kitu nataka nikaweze kumwekea mke wangu biashara fulani. Akaenda akapeleka rafiki yake akamwambia nataka kuweka biashara hii hapa na hapa tutaweka hii na hapa naona tuweke hii. Yule akamwambia iko sawa. Sasa huyu mwenye kumpeleka akawa hajalipa. Yule alienda kinyume chake, akaenda akapatana na landlord, akalipa ile mlango na akaweka bibi yake.
Na akaweka ile biashara huyu rafiki yake alikuwa anataka kuweka. Rafiki yake kaja akaniambia, Joel, ile kitu nilikuwa ninakwambia, nimeenda nikapata rafiki yangu mwenye nilipeleka amefungua biashara the same yenye nilimwambia hapo tu ya mke wake. Sasa wako hapo. Nikamwambia adabu yako hiyo, kwa sababu kama ungefunga mdomo haya hayangekupata. Usiwe mrahisi na usiwe mwepesi wa kuongea move zako, wa kusema sema zile vitu ambazo unataka kufanya na maisha yako. Neno limetukanya, usimwamini jirani, usimwamini rafiki, kwa sababu mwisho mwisho watakuletea shida. Mpendwa, ni wakati wa kunyamaza sasa. Fanya vitu zako ukiwa umetulia. Fanya vitu zako ukiwa mwenyewe, kwa sababu hii roho ya huyu mwanamke bado hata sasa inazunguka kwa hii dunia na inafanya kazi. Yeye aliua, na sasa anataka auwe na huyu. Utapata mtu kipawa chake aliua, sasa anataka akuvute na wewe kipawa chako kife. Biashara yake aliua, anataka sasa na wewe akuvute biashara yako ikufe. Hivyo tu kimchezo mchezo. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ujumbe huu umeusikia kabla haujachukua nafasi ya kwenda kusema kile kitu unataka kufanya. Usiseme. Funga mdomo kabisa, funga. Na hata wakikuuliza unafanya nini, usiwaambie kenye unafanya. Iwe ni siri yako na Mungu. Watakuja kuona wakati kazi imekamilika. Bwana asifiwe sana. Funga mdomo wako. Nisaidie kuambia jirani afunge mdomo wake, kwa sababu jirani atamletea matatizo. Bwana akubariki sana. Tutakutana wakati huo mwingine kwa jina la Yesu.